Haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu hichi cha kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro. Mungu amenipa nafasi kuwa na wewe tena siku ya leo, na tumefika kwenye kitabu cha Mwanzo ambapo ni kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia, na leo tutaenda kusoma sura ya 13 na sura ya 14. Ninaomba uandae Biblia yako karibu kwa ajili utakapokuwa unasikiliza uwe na wewe pia unasoma kwa kufuatilizia, lakini pia ni muhimu uwe na daftari yako pembeni kwa ajili ya kuandikia mistari ile ambayo inagusa sana moyo wako, kwa sababu siku zote ninakueleza ile mistari unayosoma unayoona inagusa sana moyo wako, jua ndiyo kitu ambacho Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu katika maisha yako. Tunasoma wote, lakini kila mmoja Mungu atakuwa anamsemesha kibinafsi. Tuombe ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatuunganisha tena kanisa lako kuendelea na usomaji huu wa neno lako kwa njia ya sauti. Tunaamini Bwana ni wewe ndio uliyetupa hii hekima. Tunaomba Roho Mtakatifu mjalie kila aliyoko hapa kuweza kupata ufahamu kibinafsi wa kuweza kulielewa neno lako, ili Mungu Baba asisikilize tu ni mradi kusikiliza, bali Mungu kiweze kuachilia mbegu, neno lako liachilie uzao wa matunda ndani yake kwa sifa na utukufu wako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, leo tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13, ambapo sura ya 13 tutaangalia kisa mkasa cha Abraham na Lutu. Lakini pia kwenye sura ya 14 tutasoma, na kwenye sura ya 14 tutaangalia vita ya wafalme wakubwa wanne. Lakini pia kwenye hii sura ya 14 tutapata nafasi pia ya kuangalia kisa cha kuhani mkuu Melkizedeki na ile sadaka ya fungu la 10 ambayo Abraham aliitoa kwa kuhani Melkizedeki. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane na Word Project tuweze kupata Biblia kwa sauti, tujifunze neno la Bwana.
Mlango wa 13. Abramu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abramu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwako hema yake ya kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoyafanya hapo kwanza, naye Abramu akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abramu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi, hata wasiweze kukaa pamoja. Ukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abramu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abramu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume; ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abramu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abramu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abramu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Mlango wa 14. Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu, walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, na Birsha mfalme wa Gomora, na Shinabu mfalme wa Adma, na Shemeberi mfalme wa Seboimu, na mfalme wa Bela, ndiyo Soari. Hawa wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma, hata mwaka wa 13 wakaasi. Na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, wakawapiga Warefai katika Ashteroth Karnaimu, na Wazuzi katika Hamu, na Waemi katika Shawe Kiriathaimu, na Wahori katika mlima wao Seiri, mpaka Elparani iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi wakaja mpaka En-Misfati, ndiyo Kadeshi, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokaa Hasason Tamari. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela, ndiyo Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu, na Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Na wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abramu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abramu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abramu. Abramu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Abramu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abramu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abramu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abramu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abramu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema, nimemtajirisha Abramu. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watoe wao sehemu zao.